Jamii zetu kunapokuwa na dysfunctional families, familia ambayo ina magomvi, familia ambayo haina utulivu, familia zile huwa sio kiwanda ambacho kinaweza kikamtoa mtu ambaye atakuwa na ladha katika jamii. Atakuwa ni mtu ambaye anapendwa, atakuwa ni mtu ambaye mwenye positive impact. Kwa hiyo sasa, ili tuwe na watu wenye positive impact, wawe na strong contribution to the society, ni lazima wawe na environment ambayo inawatengeneza na kuwaandaa kuja kuwa watu wa namna hiyo. Sasa hiyo environment ni familia bora, ni familia nzuri. Na hii familia huwa haitokei tu. Yani a good family does not just exist. A good family has to have some preparations. Yani familia bora, ukiona familia bora haijatokea tu, yani haijatokea kama mvua inavyonyesha, ni wahusika wamejishughulisha, wamejiandaa, wamejipanga ili kuja kuwa na familia bora. Na kuna mahusiano makubwa sana. Tunasema kwamba kuna correlation ya good family na good behavior, na kuna correlation pia ya crime na uovu na uharibifu unaotokea katika jamii na familia za watu wanaotoka. Wakati nafanya shahada yangu ya tatu, niliwahi kutembelea gereza moja California. Lilikuwa ni gereza la watoto wadogo, magereza ya watoto. Na moja ya vitu tulikuwa tunajaribu kuangalia ni kutafiti kwamba kwa nini hawa watoto wamefika hatua hizo za kuwa wahalifu. Vijana wadogo, miaka 13, 14, 15, 16, 17, yani wameshajihusisha katika uhalifu mkubwa sana. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinafanyika pale, na moja ya kazi wanazifanya pale ni kuangalia what are the reason behind such crime ya watoto wadogo. Kwa hiyo mwisho wa zile tafiti ilikuja kutuonyesha kwamba ilikuwa ni pamoja na kuwauliza maswali wale watoto, mazingira yaliyowafanya wakafikia hatua hiyo, mazingira yote, yani conclusion yote ilikuja kuonyesha ilikuwa ni familia. Either mtoto analelewa na mama, mama hawezi kumudu kukutana na yale mahitaji ya yule mtoto, kwa anakuwa amekosa ile environment ya kumsaidia. Kwa hiyo anafanyaje? Anatoka anaenda mtaani. Au baba na mama wapo, lakini ni watu ambao wana magomvi kiasi kwamba mtoto anakuwa haishi kwa furaha na kwa amani. Kwa hiyo anaona kabisa ya kwamba akiwa mtaani ndiko mahali ambapo anaweza angalau akawa na furaha, akawa na amani, akawa na utulivu. Kwa hiyo anaamua kuondoka tu na kwenda nje ili angalau awe na furaha na amani. Kwa hiyo tafiti ile ambayo ni valid katika jamii nyingi duniani, ikiwa ni pamoja hata hapa katika nchi yetu, ni kwamba tunapokuwa hatuna familia bora, tunadharisha matatizo katika jamii zetu. Sisi sote hapa ni tumetokana na familia, na wapo watu ambao wametoka katika familia bora, lakini wapo watu ambao hamjatoka katika familia bora. Sasa sisi watu tunasema hata kama hujatoka katika familia bora, basi familia bora itoke kwako. Kwa nini familia ni muhimu? Why family is so important? Jambo la kwanza tunasema kwamba familia ni primary shaping agent of a human being. Yaani familia ndiyo kiwanda cha kwanza, ndiyo jiko la kwanza linalomtengeneza mwanajamii. Hata anapotoka katika familia anaenda kule kokote kule anakokwenda. Unakuja hapa chuo kikuu, unaenda kufanya kazi mahali popote pale, unakuwa mfanyabiashara, unakuwa una interaction na watu wote wale. Ni kwamba mahali pa kwanza palipo kutengeneza na kukufanya ukawa na ladha na kukufanya ukawa ni mtu ambaye unakubalika au hukubaliki, tunasema huwa ni familia. Kwa hiyo katika familia ndipo mtu ambapo anafundishwa mambo ya msingi.
Anafundishwa uungwana, anafundishwa ukarimu, anafundishwa kutumia wakati vizuri, anafundishwa mambo ya mpangilio, anafundishwa uadilifu, anafundishwa kuheshimu watu. Yaani yale mambo yote huwa yanafanyika katika ngazi ya familia. Yaani mtu huwa anatengenezwa, anapikwa, anafinyangwa kuwa mtu wa aina fulani kwanza katika ngazi ya familia. Na ndio maana tukitaka kuiona aina ya jamii iliyopo, tuangalie aina za familia zinazokuwepo. Na kwa maana nyingine, tunapokuwa tunashughulika na ishu ya familia, kutengeneza, kuwasaidia vijana waje kuwa na ndoa nzuri na baadaye familia nzuri, tuna maana tunashughulika na jamii, tunashughulika na taifa. Kwa hiyo tunatengeneza taifa bora lijalo. Kwa nini? Kwa sababu tunashughulika na unit ya kwanza kabisa inayotengeneza jamii ambayo ni familia. Sasa na tunasema familia mara zote huwa inaanza na watu wawili, inaanza na mwanaume na mwanamke. Na ndio maana sisi tunasimama sana na idea ya ndoa katika mtazamo wa kidini, ambayo idea ya ndoa inakuwepo mwanaume na mwanamke wanapoanzisha mahusiano kwa taratibu za dini mbalimbali au kwa taratibu ya sheria ya nchi, na kutokea pale ndoa inakuwa inatambulika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ndoa ndio huwa inatengeneza familia, na ndio maana tunakataa kabisa zile ideology za magharibi ambazo zinahamasisha, zinasisitiza kwamba mwanamke na mwanamke wanaweza wakaishi pamoja au mwanaume na mwanaume wanaweza wakaishi pamoja. Ile haiwezi kazaa familia. Kwa hiyo kile ni kinyume kabisa na nature, ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunasema kwanza, kiwanda cha kwanza cha kumtengeneza mtu kitabia huwa ni familia, na familia inaanza na ndoa. Kwa hiyo tukishakuwa na ndoa nzuri, tutakuwa na familia nzuri, tutakuwa na jamii nzuri, tutakuwa na taifa zuri, tutakuwa na taasisi nyingine nzuri. Na ndio maana tunapokutana, iwe vyuoni, maofisini, nyumba za ibada, katika biashara, katika shughuli mbalimbali, huwa tunaonyesha kwamba sisi ni product ya familia fulani. Na ndio maana mnapokutana, kuna watu ni waungwana, kuna watu ni wakorofi, kuna watu wana ladha. Kuna mtu unakutana naye unasema, I say, I wish I met this person some years back. Kwa sababu ni, yani, yuko nice, he's fine, yuko vizuri. Unapopata shida, yani yeye ni wa kwanza kukusaidia. Hujaonekana vipi, sijakuona. Una tatizo, una shida gani? Ni mtu ambaye amelelewa, amekuzwa katika mila na desturi za kujali. Yani ametoka katika familia ya watu wanaojali, ni muungwana, anajua kusema samahani, anajua kutia watu moyo. Sasa sisi huwa ni mabalozi wa familia zilizotutengeneza na zilizo